Kuna watu ambao Mungu amewatendea, naomba msogee hapa mbele, wale ambao Mungu amewafanyia mambo makubwa, karibuni. Kuna mtu ambao amefika mahali hapa siku ya leo, karibu wote ambao mashujaa, karibuni hapa ili muwaambie watu ambao kitu Mungu amefanya. Unataja jina lako na kitu gani Mungu amefanya. Karibu.
Shalom, shalom wana wa Mungu. Shalom, shalom. Kwa majina naitwa Hawa. Namshukuru sana Mungu wa nyumba hii, nyumba ya agano. Ni Mungu mwenye nguvu, ni mkuu sana. Amezidi kutenda kila siku katika maisha yangu. Ilikuwa ni siku ya Jumanne asubuhi, mida kama saa 12 hivi, nimepokea simu kutoka nyumbani. Mama ananiambia babako anaumwa sana. Kichwa kinamuuma, damu zinatoka puani, analalamika na mwili unamuuma sana. Nikamwambia baba anaweza kuongea, mpe simu niongee naye. Wakati naongea na babangu mpaka machozi akanitoka, akaniambia ise nateseka. Nikasema ngoja nimtumie baba message, baba Nabii William Prince, nimjulishe kwamba babangu anaumwa, walau akitamka neno naweza nikawa na amani. Nikamtumia message baba hiyo asubuhi, lakini baba alivyonijibu message yake, maneno mafupi tu, lakini ametenda jambo kubwa sana. Aliniambia naamuru uzima ndani yake.
Baada ya hilo neno anaamuru uzima, nini kimetokea?
Alivyosema naamuru uzima ndani yake, kwanza mimi nilisikia relief kwenye moyo wangu. Nilivuta pumzi kubwa sana, afu nikaiachia. Nikaamini hilo neno. Nikapiga simu nyumbani. Baba ni mzima, damu imekata kutoka puani, na hivi ninavyoongea sasa hivi yuko shamba anafanya shughuli zake, wala haumwi popote.